Watuhumiwa wanne wa ujambazi akiwemo mganga wa kienyeji waliokamatwa jana na silaha za moto hii leo wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha kujibu makosa manne ya uhujumu uchumi katika kesi namba 39 ya mwaka 2020. Akisoma mashtaka yao mbele ya Hakimu Martha Mahumbuga wa mahakama hiyo, wakili wa serikali Innocent Njau alidai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walikutwa na silaha za mlipuko Mei 6 mwaka huu. Washtakiwa hao wametajwa kuwa ni Steven Godfrey mwenye miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, Yunisi Hamed mwenye miaka 37, mfanyabiashara na mkazi wa Korogwe Tanga, Said Hamisi mwenye miaka 38, mfanyabiashara na mkazi wa Dar es Salaam, na mganga wa kienyeji Msafiri Yohana mwenye miaka 22, mkazi wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Aliendelea kusoma hati ya mashitaka kuwa siku hiyo ya tukio washtakiwa hao walikamatwa eneo la daraja la Mto Nduruma, kata ya Baraa, halmashauri ya jiji la Arusha, wakiwa njiani kwenda Arusha mjini kufanya uhalifu. Wakili Njau alidai kuwa washtakiwa hao wakiwa na gari lenye namba ya usajili T.777 DSJ aina ya Toyota Crown, baada ya kukamatwa walikutwa na silaha za moto. Hakimu Mahumbuga aliwataka washtakiwa hao kudhaminiwa na wadhamini wawili ambao mmojawapo awe mtumishi wa serikali au taasisi inayotambulika kisheria kwa ahadi ya bondi ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka yao walikana mashtaka yao na wako mahabusu baada ya kukosa kutimiza masharti hayo ya dhamana, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 22 mwaka huu itakapotajwa tena. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare Gadi TV kwa taarifa nyingine kama hizi. Regina Baltazari ndio jina langu.